Hapo. Umetufuatilia nini pande hii tuko?
Si tumekuja, tulienda kwa mama, kwenda kwa mama tukamwambia, nikaenda kumpelekea mother in law. Mama alimkataa na akamfukuza.
Kwa nini amu?
Sasa tumekuja na boyfriend yangu mwenyewe. Juu mamake ndio tulikuja na yeye, mama alitufuruga na tukukupata. That's why tumekufuata tukiwa na kwa mama mdogo mkiwa na yeye.
Sasa kwa nini hebu sikia hiyo story uniambie unaiona ikoaje?
Sasa kama mama yake alikataa hiyo maneno, pia mimi siwezi kukubali.
Sasa kwa nini tulikuwa tumemletea chakula, pesa, alitufukuza nazo bado.
Jumi. Kijana anafanya kazi gani kwanza tujue?
Mimi Tanboy.
Mtaani kwa. And then mmeingia mkupiga ripoti mnakuja. Si mmetupata kama tulikuwa tumepumzika. Leo hakuna mahali tulikuwa tunaenda. Unaona? Na then mwezi kuja mtuambie mmetutembelea. Juu mama Nilo naye alisema namna gani wakati mlimletea mama yenu hiyo chakula nini, mliongea mlizungumza mkafikisha maneno wapi?
Walisema ati hawezi ongea kama huyuko. Sasa venye alitufukuza, si tulifukuzwa tukaenda, that's why tumekuja hapa.
Sasa kama mmekuja hapa huku niko kwa mama mdogo na mama yuko, kwa nini Mungu aniita pande hiyo twende tukae hiyo maneno tuzungumze? Na tungeisuluhu tuone kama itakuwa mzuri, lakini mimi naona uko mbali, mimi kijana naona hawezi hajafikia ama lini wewe unaona aje hapo?
Hiyo nayo hapana.
Sasa mkikataa nyinyi wote mnataka aje?
Hatukatai sisi wote, lakini ukiangalia hali saa hii hujamaliza shule, kuna mali umebakisha. Kijana yeye amemaliza shule,
Amemaliza shule lakini si wazazi wake wananilipia fee.
wazazi wake. Kwa hivyo na napeananga zinaendanga wapi? Nikipea mama yako inaendanga wapi?
Maybe umuulize.
Hiyo maneno alijua tangu lini? Juu sijaiambiwa hiyo maneno.
Ilianza kitambo.
Ilianza kitambo. Muda miezi ngapi tujue hiyo maneno?
Miezi 3. Ile time bado tulikuja kwa Irene mkatufukuza.
Miezi 3. Lakini sinakangia watu pesa ya shule inaendanga wapi tukiwekea mama mdogo nani mama yao? Na kama hiyo analipa fees.
Sasa hiyo ndio nimeshinda
Si hapo mimi naona hawa watu ni kama wanajichezea akili hapo, mimi sioni.
sana.
Mimi sioni tena imekuwaje kijana amekuja baba yake ako wapi?
Sasa venye yeye tulikuja na mama yake, ndio tulifukuzwa, yeye ameamua amenileta. Ndio tuwaambie, ndio tupange ile siku yenye atakuja na wazazi wote wawili.
And by the way niulize, ninasema hivyo. Ulikataa story ya kina Silva, sasa umetuletea mwingine ndio huyu.
Sasa ndio nimeamua kukaa kwa kina Uju hadi nilikuwa nakaa kwao.
Unakaa kwao. Ukaangi kwa nyumba. Kwa nini?
Si venye mama alitufuruga nienda kukaa kwa kina huyu mama yake ndio wao.
Hafai kusema unakaa kwa kina huyu juu sasa wewe mimi napeananga pesa, nyumba nimemlipia, hakuna kitu mnakosa pande ile. Hapo inaonekana hiyo maneno ikui poa. Sioni ikiingiana. Na kijana hebu tuambie maneno tukusikize na wewe.
Mimi kwa majina naitwa Stano.
Stano mtaani, stano wapi?
Hapa tu hapa.
Hapa tu. Sasa wazazi wako wako ready kwa huyu ama wazazi wanasema nini?
Kwa kwanza nilikuwa nimemweka, ndio sasa siku yenye tutakuja si wote tuongee, wazazi kwa wazazi, na si bado tukiwa.
Unasema wazazi then upewe msichana ufike mahali uende weke mimba urudi tupe mtoto mrudishe kwa mama yake, unaona? Ndio vijana wa siku hizi hamuaminiki.
Siwezi,
Mimi naona ile maneno mnaonyesha wasichana sio smart ingiani. Hii ni Kiswahili tu ya kuharibia yule mwingine shule.
si wote.
Hapo sioni ndoa hapo. Nikiangalia sioni. Lakini hapo usikie hiyo story hiyo kijana usikie venye anadaisha.
Kwanza huyu anasoma. Inawezekana aje ameenda kuolewa na akisoma?
Ni anasoma.
Hapo hakuna masomo.
Hapa hakuna masomo, hata mimi naona hapa hakuna kura. Sasa unatoka shule unaenda kwa huyu.
Sometimes naamua niende nikae kwao, nilale kwao.
Najua mkisema hivyo utaita makarao tumweke ndani juu hiyo story mimi sinajua. Unaniambia saa hii na pesa yangu sionangi mahali inaendanga.
Mimi natumana.
Sasa unafaa kuuliza bibi yako wa kwanza. Sasa mimi sijui, hadi mimi nilitoka tu hivyo.
Mimi nampigianga simu yangu achukuangi, lakini ndio akitaka tu ndio napiga simu, naandika message, natuma tu.
Bibi muulize kwenye pesa anapeleka. Juu mimi mama yao wazazi wao ndio wamenilipia fee.
Sasa kama wazazi wao ndio nakulipia na mimi napeananga pesa, mama anapeleka wapi hiyo? Nitafuatilia maneno tujue mahali inaendanga juu. Pesa huwa tunamtumia, nilikwambia ni mama yako mdogo na Irene ananga roho mbaya. Unajua hivyo? Ujao kuja Irene akugonge kufukuze. Lakini leo mimi naona ni kama hii maneno tutamvuruga juu sioni hii maneno ikikuwa mzuri. Mwezi kuja mtuambie ati hapa kuna harusi. Mimi sioni.
But as long as hata kama tunapendana hakuna vile tutaachana.
Sioni.
Juu mimi niliamua kukaa kwao.
Mtawachana. Mtawachana, mimi sioni. Mimi naona mnafaa mshiko mnyoroso vizuri juu ya maneno naona mimi yaingiani.
Hadi tukinyoroshwa tutakaa tu na yeye.
Kama Irene unaona aje hii maneno hii?
Hiyo haiwezekani.
Si haiwezekani. Juu hapa inaonekana kuna Kiswahili inaendelea. Inaendelea kwa hawa watu.
Sasa Kiswahili gani? Si mimi mkitufukuza bado tunaenda kukaa kwao. Because niko ready kwenda kwao.
Wakina nani?
Si kwa kina Stano?
Na tukimweka ndani na huyu Stano utarudi tuambie nini?
Hadi mkituweka ndani bado tutaachiliwa na life itasonga.
Life itasonga. Mimi naona hapa maneno itakuwa mbaya. Mimi naona Irene. Hawa watu tufuruge, tugonge hawa watu.
Zenye wanatuambia hadi asili.
Sasa mimi nauliza makosa yangu ni gani? Mimi si nimemsaidia.
Hata kama umemsaidia juu hiyo mimi sijui ni kujaribia mtoto na siwezi kubali hiyo maneno. Mimi pesa napeana, sio ni mali inaenda. Yaani wewe unasema yako unatoa. Ziko wapi yenye unapeananga wapi risiti wekelea tuone?
Sisi tulipelekea mama akakataa, mama yake ndo ako nayo.
Ndio ako nayo. Najua kama ningeona huyo mama ningemgonga juu siwezi kubali kuletewa hiyo. Hii ni haraka sana hata njafikisha wapi. Kwanza umalize shule ndio uonekane unaweza enda uajiriwe mahali na ujisaidie na maisha yako ya kesho. Saa hii dunia hakuna mahali inakupeleka. Na ukitumia vibaya utaiwacha tu. Mimi sio ningefikia kuolewa.
Si but hata kama amemaliza si alisema ataningoja.
Nani?
Si Stano.
Hata kungonja wapi na ukifikia utaona mwingine. Unaona si ulikuwa na kina nani ninakwambia ikifika hapo ukimaliza utakuwa na mwingine umetuletea hapa utuambie ndio huyu. Kama tumekaa venye mmeingia hapa.
Mimi sioni nitafuta mwingine. Nimeamua kusimama tu na yeye.
Hapo hakuna, mimi sioni. Irene, hawa tunataka tuwafanyie nini?
Hawa tu waende kwa salama.
Eh?
Wasikaa hapa sasa wanashinda wakituambia nini?
Tuwatoe waende. Mimi naona tuwagonge tu hawa watu waende. Hiyo maneno msirudi kutuletea hiyo maneno hapa. Juu hapa mimi si naona hiyo maneno si mzuri. Na by the way kijana mimi sijafikia hapo ungetumia mzee aingie ndio ongea na mzee. Wewe naona bado. Kuja na mzee ndio tuone hiyo mzee akisema hiyo maneno. Mimi naangalia na shindwa nini mnatuambia hapa. Kuna maneno inaonekana.
Si atakuja na mzee.
Atakuja na mzee.
Ama kuja na babake.
Siku mbili alafu arudi utupwe tena.
Stano utanitupa nje.
Unajua watu wafanani.
Watu wafanani. Mimi nikiangalia, mimi nikikuangalia na nikupime naona bado kwa bado hujafikia.
Wanaume ni wale wale.
Ni wale tu. Ndio nataka wewe umpe mtoto masomo yake ishi hapo na wewe ujitoe upate mwingine.
Siwezi mharibia masomo.
Hiyo ni kumharibia masomo, mimi sioni.
Si anasoma.
Mimi hata kama anasoma mimi naona hiyo kitu haiwezekani. Hapo kuna Kiswahili inaingia ieleweki na si mzuri. Ama nitize ile panga yangu uone venye nitamtoa saa hii.
Ilete.
Nitishe panga uone venye nitamtoa hapa. Simuongee.
Wewe tisha tu lakini bado ujue mimi nitaenda kukaa tu kwao.
Hakuna mahali naenda.
Na mimi siachani na Stano.
Lakini mtoto huyu mtoto mdogo tunafaa tugonge, si mtoto wa kushinda. Tuambie hiyo maneno. Ni nini wanatuambia? Ati tungoje nini? Uende ukakae huko, utakaa siku ngapi?
Si bado saa hii hadi nakaa kwao.
Hapana, lakini hawa watu watakaa wanyoroshe watupe nje. Hebu amka. Amka wewe tupe nje. Na siku nyingine nisirudi kukuona huku. Unasikia?
Simama unakaa nini?
Ha?
Hebu niachilie sasa
Siku nyingine nisikuone huku.
Amuka.
Pita na kwenda kabisa. Hata wewe. Pita. Nisimuone siku nyingine huku.
Sawa basi tutakuja tu bado.
Endeni.